Karibuni katika chaneli yetu. Siku ya leo tutajifunza jinsi ya kufungua akaunti kwa kupitia Gmail, kufungua email account. Katika kufungua akaunti hii inabidi kompyuta yetu iwe imeunganishwa na mtandao, na hapa kompyuta tayari imeshaunganishwa na mtandao. Tunaona hapa, tunaona connected. Na sasa tutatumia UC browser kwa ajili ya kufungua Gmail account yetu. Taifungua, then baada ya ukishafungua UC browser itafunguka kwa mtindo huu. Kuna website nyingi zitakuja hapa, lakini sisi tunatumia Gmail kufungua email yetu. Taifungua Gmail, itakuwa na load kwa mtindo huu. Baada ya kufunguka, hatua ya kwanza inatuhitaji tuweke jina la kwanza na jina la mwisho, jina la mtumiaji, neno la siri, thibitisha. Mwishoni unaendelea kwenda hatua inayofuata. Hapa unaweza kutumia majina yako mawili ambao unatumia sehemu nyingi. Kwa hii akaunti yetu ya email tutatumia jina Lidai, jina la mwisho tutamalizia Jongo, jina la mtumiaji tutaandika Lidai Jongo, lakini unaweza kubadilisha ukaandika Jongo Lidai, haijalishi, na unaweza kaandika jina lingine lolote. Kwenye neno siri unaweza kuingiza neno siri lolote ambalo lina muunganiko kwa herufi na namba. Kwa mimi katika email yetu nitaweka Jinju 2000. Nitakuja tena hapa nitaandika Jinju 2000. Kwa hapa mbele kuna alama ya jicho. Hii alama ya jicho inakurahisisha kuangalia kama neno siri zimefanana. Kwa hiyo unabonyeza neno siri zitaonekana hapa. Tena nimeandika Jinju 2000 na Jinju 2000, kwa hiyo zimeshafanana. Tutaendelea mbele kufuata. Sasa hatua inayofuata ni hatua ambayo inahitaji kuthibitishwa kupitia namba ya simu. Hatua hii inahitaji tuweke namba ya simu, na Google ina kawaida ya kutambua mahali mtu alipo kwa kutumia location, na tayari imeshatambua mimi napatikana Tanzania na alama ya bendera ya Tanzania inakuja hapa. Kwa hiyo namba nitakayoingiza ina maana ina kodi ya Tanzania. Nitaingiza namba ya simu ambayo ni 0678349480. Na namba hii ya simu ambayo naweka hapa, hakikisha iko hewani, kwa sababu kuna neno siri litatumwa kwa namba hiyo ili kuthibitisha kama mtumiaji wa namba hiyo ni mwenye hii email ambayo inafunguliwa sasa. Then hatua kipengele kinachofuata ni barua pepe ambayo itasaidia kurejesha neno siri la barua pepe hii ambayo inafunguliwa sasa. Sasa Barua pepe hii inabidi iwe ambayo imeshafunguliwa tayari. Kwa hapa nitaweka Kapinga Wolfgang @gmail69gmail.com. Nitakuja hapa, inahitaji taarifa binafsi, tarehe ya kuzaliwa nitaweka tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 2000. Hatua ya mwisho ni kuchagua jinsia. Jinsia, utachagua jinsia yako, kama ni wa kiume utaweka mwanaume, kama ni wa kike utaweka mwanamke. Kwa mimi nitachagua mwanamume kwa kuwa barua pepe ni ya mwanaume. Baadaye nitaendelea. Baada ya kumaliza hatua inayofuata, Google itahitaji kuthibitisha kama namba ni ya mtumiaji halali. Inaniambia thibitisha nambari yako ya simu, na inahitaji itume nambari ya kuthibitisha yenye tarakimu 6 kupitia namba ambayo nimeiandika hapa. Kwa hiyo mimi nitairuhusu tuma. Google itatuma nambari hiyo yenye tarakimu 6 kwenye namba yangu ya simu ambayo itabidi niingize hapa, na namba hiyo imeshatumwa ambayo ni 303656, na namba hii haifanani kwa namba zote. Kwa hiyo utakapokuwa unafungua barua pepe yako itatofautiana na ya mtu mwingine. Baada ya kuingiza namba hii nitathibitisha. Nikishathibitisha itakuja hatua ya mwisho ambayo inanipa maelezo ambayo sio ya msingi sana, kwamba nufaika zaidi na nambari yako ya simu. Hizo ni matangazo tu. Mimi nitaruka hii hatua, nitaenda kwenye hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho inanipa sheria na masharti ya kutumia barua pepe na mtandao wa Google. Hizi sheria na masharti zinakupaswa uzisome. Ukishamaliza kusoma, baadaye kama unakubali utakubali hapa, na kama unagaili utagaili hapa. Mimi nitakubali hapa. Sasa imeshafunguka, imekuja kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu tulianza na lugha ya Kiswahili. Unaweza pia ukabadilisha kwenda kwenye lugha ya Kiingereza utakavyo. Kuna mipangilio kama hapo tunavyoona. Ukiingia kwenye mipangilio kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuvibadilisha.
Sasa lugha yetu imebadilika, enda kwenye Kiingereza. Sasa ukibonyeza hapa compose, itakuja dialog box kama hii hapa, ambayo hapa ni sehemu ya kuandika email ya mtu ambaye unataka kumtumia kitu. Kwa mfano Kapinga Wolfgang 69@gmail.com. Hapo utaandika subject, labda subject utaandika assignment. Then hapa kwenye kuattach utakuja kuattach kazi yoyote ambayo unataka kuituma. Utakuja huku, kwa mfano lecture room online practice, au kama unataka kuzituma mbili au tatu unaweza kuzimaki. Nitazituma zote, zitakuja. Sasa kipindi ukishazituma huku zitakuwa zinajiupload, baadaye utakuja hapa utasendi. Vikishamaliza kujiupload utabonyeza hapa send na assignment yako itaenda, lakini baadaye utaikuta kwenye send box ikisha jisend. Lakini pia kwa hapa tunaona jina la barua pepe yetu ambayo ina alama ya kijani. Hii alama ya kijani inaonyesha kwamba barua pepe yetu ipo hewani kwa muda huo, na kama kuna barua pepe zingine ambazo ziko hewani zitajionyesha hapa chini ambazo zitakuwa na rangi ya kijani. Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumemaliza kutengeneza barua pepe yetu. Asanteni kwa kunisikiliza, na pia usisahau kusubscribe na kushare channel hii.